Samia Suluhu Sulume. Samia Suluhu Sulume.
Samia Suluhu ni kama ananyesha sasa.
Samia Suluhu, wewe ni mama kweli?
Eh, yu mjinga ameanza. Nafikiria hapa Kenya ni hiyo kijiji yake yenye anaongoza. Aro. Samia Suluhu amesema Gen Z wa Kenya wasibembelezwe, wapigwe na wavunjwe. Anafikiria Kenya ni kijiji kama yeye yenye anaongoza. Hey, hey. Hii moto mmeuwakisha huu na kai.
Allah. Allah. Allah.
Ambia Suluhu Hassan hapa ni nini? Na asipochunga tutakuja huko mpaka huyu mama shida yake ni nini namsumbuanga? Tatu sitaki kuongea mbaya. Tatu ni nyamaza.
Watch that video of Tanzania President Samia Suluhu telling Mr. Must Go to beat us Okwajwa. And all I can say is that for a country that calls Siriteso na Ticha Chandu, I hope this Queen's language doesn't get to bother you when I pump knowledge in your skull. Telling you that he who stops to tie his shoe during a lion chase not only gets to die, but also dies neatly dressed.
God have mercy upon us.
So please, stop trying to cover fire with a blanket, because after it has finished burning the blanket, it will burn the blanket older. Eh? The only thing that will save any dictator in Africa is if they change their ways and start to serve the people, because we the people will always decide. Eh? And it is time for Africa to decide. You cannot decide for us and force us to adhere. If Tanzanians are okay with dictatorship,
What? Bro, what are you talking about, man?
Dictatorship, then well and good. But in Kenya, we value democracy and we embrace it. So the people shall. Uwinja maber.
Oh, Jesus. Omo, the struggle. Ah! The suffer is real. Not true.
People, breaking news. Hii ni mwecheche. Samia Suluhu amesema maGen Z tutembezewe mikwaju vilivyo. That Tanzania ni kama Kenya na Kenya ni kama Tanzania. And she doesn't believe on democracy. That you should take democracy elsewhere. Samia Suluhu, wewe ni mama kweli? Hii ni mwecheche Samia Suluhu, but we can't give you that room here in Kenya. In fact, my fellow Kenyan citizens and the entire East Africa citizens at large, we should be vigilant on this leadership that is yet to strangle our own liberties and freedom. In fact, they are literally trying to do away with our own dignity. When it gets to a point on a woman who is in leadership trying to do away with the democracy that has been there for the longest time, ati tutembezewe mikwaju sisi maGen Z just because we are here to ask and we are here to question on things that keeps on oppressing us. Wewe Samia, in fact, we don't recognize you as any of the woman leaders in Africa. Tunajua president mmoja, Netumbo Nandi from Namibia. Wewe, you don't even deserve to be a mother. Aluta.
Tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu.
Wanaojiita nani hilo jina? Hao hao.
God have mercy upon us.
Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa.
No.
Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju. Ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka.
Samia Suluhu Sulume Sulume. Omo Samia Bagini. No, Samia. Salamia Suluhu Hassan. Tafadhali.
Yourself a season.